Tuanze na ligi kuu ya soka Tanzania bara ambapo Azam FC imelazimisha sare ya bao 1-1 na wenyeji wahamiaji Singida United katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara jioni ya leo uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Singida United walitangulia kwa bao la mshambuliaji wa kimataifa kutoka Rwanda Danny Usengimana dakika 39 kabla ya Peter Paul aliyetokea bench kuisawazishia Azam FC dakika ya 87.
Kaseke anaweka pasi Kisu, nafasi hiyo anapiga golikipa chaka jaza ndani kule. Hello. Hello. Singida United wamewapigia simu Azam. Ni striker matata kutoka Rwanda, Danny Usengimana anapachika bao la kuongoza kwa Singida United Football. Lakini refa akamwambia wekeni hapo. Bruce Kangwa anaumiza kichwa, anaijaza ile nafasi hiyo kwa Azam. Kisu ndani kule, 1-1. Wanachomoa bao. Mbaraka Yusuf, yule ni Paul Peter, yule kijana ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Yahya Mohamed, anapachika bao. Bao ni 1-1. Azam FC wanajibu mapigo kwa Singida United baada ya wao kutanguliwa na Danny Usengimana.
Baada ya mchezo huo, makocha wa timu zote mbili pamoja na manahodha walizungumza na Azam TV.
Kwanza namshukuru Mungu tumemaliza salama. Game ilikuwa nzuri, Singida wamecheza vizuri sana. Kusema kweli wametusurprise kuna uwanja kama huu, wameweza kudisplay mpira mzuri, ulitupa tabu sana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kabisa tuje na plani nyingine, lakini nawapongeza wamecheza vizuri sana.
Kuna sababu ambazo mwalimu amezifanya katika dakika za mwisho, unafikiri ni moja ya sababu ya nyie kufanya vizuri katika kusawazisha dakika za mwisho kabisa?
Ya, inawezekana kwa asilimia nyingi tu, sababu kama mwalimu aliona kuna tatizo akaona lete sababu na kweli wameleta vitu positive uwanjani, tumeweza kusawazisha na kudraw game.
Asante Himidi. Kigi, vipi goli limerudi dakika za mwisho kabisa?
Nafikiri ndo mpira, ndo makosa, kosa limetokea na wamepata nafasi wameitumia. Nafikiri ndo mpira ulivyo.
Unaelezaje kabisa katika dakika zote 90 kimchezo hasa kwa timu yako ya Singida United?
Nafikiri tumecheza vizuri, tumefuata maelekezo ya mwalimu alivyotuelekeza. Nadhani tuliwazidi wapinzani wetu, uliona toka mwanzo kipindi cha kwanza walikuwa wanajaribu kupoteza muda. Nafikiri ndo mpira, makosa yatokea, ndio hivyo.
Asante sana Kigi.
Katika upande mwingine, mabingwa watetezi Young Africans leo wameshindwa kutumia fursa ya kucheza katika uwanja wa nyumbani baada ya kulazimishwa suluhu na Mtibwa Sugar ya Morogoro katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mohamed Mohamed anakuja na taarifa zaidi.
Inaifanya Yanga ifikishe pointi 9 baada ya kucheza mechi 5 ikishinda 2 na kutoa sare 3, wakati Mtibwa inafikisha pointi 11 baada ya sare hiyo ya pili ikiwa pia imeshinda mechi 3. Sifa zimwendee kipa wa zamani wa Yanga Benedicto Tinoko aliyesimama langoni mwa Mtibwa Sugar na kuikatalia kabisa timu yake ya zamani.
Mwashiuya tena ndani ya kisanduku, Mwashiuya cheza kule, inaondolewa bado, kizaza cheza mlinda mlango kwa umahiri wa hali ya juu, kona.
Baada ya mchezo huo, beki wa Yanga Gadiel Michael alisema sare hiyo imetokana na wao kutotumia nafasi walizotengeneza.
Katika mpira kuna mambo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna kukosa. Lakini pia tunamshukuru Mungu kuweza kutoa draw kuliko kuweza kufungwa kabisa, kwa sababu ukicheki tumeclear chance lakini tumeshindwa kuzitumia. Nafikiri mchezo ulikuwa huko kwetu, lakini tumeweza kumiliki mchezo vizuri, lakini nafikiri nafasi tumeshindwa kuzitumia vizuri.
Unacheza nafasi ya ulinzi, lakini ni nafasi ambayo inaonekana hamfanyi vibaya, mnafanya vizuri, hamjafunga magoli mengi tangia ligi hii imeanza, lakini nafasi ya ushambuliaji, nafasi mnatengeneza kama ulivyosema, lakini upatikanaji wa magoli ni mgumu. Inatokana na nini katika kikosi chenu?
Hiyo sasa ni kazi ya mwalimu kutengeneza nafasi nzuri zaidi ya magoli. Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu kashajua makosa yako wapi. Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu mwenyewe atakaa, ataangalia makosa yako wapi kwenye kushambulia. Nafikiri mechi ijayo tuombe Mwenyezi Mungu, nafikiri mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Tuseme Gadiel Michael, mwalimu hajasema chochote kwenye vyumba vya kubadilisha nguo kuwa bwana jamani, kipindi cha kwanza tumecheza lakini hatujatengeneza nafasi na hatujapata nafasi yote.
Ni kweli mwalimu ameongea kila kitu, umeona, lakini wachezaji tumejitahidi kadri tuwezavyo, lakini nafasi nadhani haikuwa kwetu tu, kwa sababu kama ingekuwa kwetu zile nafasi ambazo tumeweza kuzipata nafikiri tungeweza kuzitumia vizuri zaidi.
Tuseme ni masuala ya bahati pia.
Yeah.
Kwa upande wake, nahodha wa Mtibwa Sugar Shaban Nditi amesema kwamba sare hiyo ni nzuri kwa upande wao kwa sababu walikuwa ugenini.
Kwa upande timu zote mbili, kwa sababu sisi tunajuana wote, mechi lazima itakuwa ngumu, afu sisi tuko juu, kwa hiyo tuko na maintain, kwa sababu tumejaribu kutafuta nafasi tulivyokosa, tulipofika mwisho kwa bwana, kuliko kukosa kabisa, yani bora tu maintain tupate draw, kwa sababu itaendelea, Yanga ataendelea kukaa nyuma yetu, sisi tutakuwa juu yake mpaka mechi nyingine mbele. Kingine kwamba Yanga wametupushi dakika 10 za mwisho, wamejaribu kutengeneza nafasi tofauti na kipindi cha kwanza.
Michezo ya awali mlikuwa mnacheza nyumbani na mlionekana mkipata matokeo, lakini mmeanza kutoka nje hampati matokeo, mnapata sare. Matokeo haya yanamaanisha nini?
Kwamba nyumbani tulitumia uwanja nyumbani kwa sababu tulikuwa tunapata nafasi tunafunga, lakini hapa tumetengeneza nafasi. Kikubwa kwamba tutaenda kurekebisha matatizo kwamba tunapokuwa wewe kwanza wachezaji wajue kwamba kokote mpira unachezwa, washambuliaji wanapata nafasi, nataka tupate matokeo, hakuna kingine zaidi hapo. Asante sana.
Na katika upande mwingine pia imani za mashabiki wa klabu ya soka Ndanda FC yenye maskani yake mkoani Mtwara imepanda maradufu baada ya timu yao kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Lipuli FC kwenye mchezo wa ligi kuu ya VPL uliochezwa kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Bado wana matumaini makubwa na timu yao, hasa wakiamini ya kuwa mwalimu wao Malale 50 ataleta furaha kubwa, huku akiendelea kuwataka wapenzi na mashabiki kuendelea kuiunga mkono klabu yao wawapo nyumbani na ugenini.
Timu yetu na vijana wetu, na sisi kila mechi kwetu ni fainali, na tuko hapo kwa ajili ya kutetea pointi 3 tu, sio kwa ajili ya kutetea draw wala kufungwa.
Nguvu kidogo tu ambayo amejitokeza leo, ilikuwa tushinde kama goli 6 hivi. Sema kutokana na matatizo haya, naamini mwalimu Malale 50 atafanyia kazi mechi ijayo inayokuja hapa, tutafunga.
Musa Mbaye ni mwalimu msaidizi wa timu ya Ndanda FC, anasema wameweza kutumia nafasi walizozipata ambazo zimesababisha ushindi wa bao 2. Kocha Abdul Saidi wa Lipuli FC anasema ameshindwa kutumia vizuri nafasi walizozipata katika mchezo huo.
Mwalimu, mapungufu tunayaona, tutayafanyia kazi kwenye mazoezi. Tunaamini kabisa upande wa ushambuliaji kidogo umalizaji unakuwa sio mzuri, lakini tunalifanyia kazi.
Mechi rahisi, mechi ilikuwa ngumu. Mechi ilikuwa ngumu na hiyo timu sio timu ya kuidharau, ni timu nzuri.
Klabu ya Ndanda FC katika mzunguko wake wa kwanza ambayo imecheza michezo mitano, ambayo kati ya hiyo imepoteza michezo miwili, sare mchezo mmoja na kushinda michezo miwili na kuifanya kuwa na alama 7. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Sare zimetawala katika mechi nyingine za ligi kuu leo, Mwadui FC wakitoka sare ya bao 2-2 na Mbeya City uwanja wa Mwadui Complex mjini Shinyanga, wakati Mbao wakitoka sare goli 1-1 na Tanzania Prisons kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Majimaji wao walikwenda suluhu na Kagera Sugar uwanja wa Majimaji mjini Songea, huku Ruvu Shooting wakitoka sare goli 1-1 na Njombe Mji uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Ndanda FC wao ndio pekee ambao kama ulivyoweza kushuhudia hapo wameibuka na ushindi katika mchezo wao wa leo kwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Lipuli kutoka pale mkoani Iringa. Hapo kesho wekundu wa Msimbazi Simba watateremka kwenye uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga kumenyana na wenyeji Stand United katika mfululizo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Simba wataingia kwenye mchezo huo wakitoka kutoka sare na Mbao FC ya mabao 2-2 uwanja wa CCM Kirumba mjini Shinyanga, jijini Mwanza. Hiyo ilikuwa sare ya pili ndani ya mechi zake 4 za awali baada ya kutoka suluhu na Azam FC uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Wakati mechi nyingine Simba imeshinda mabao 7-0 dhidi ya Ruvu Shooting na mabao 3-0 dhidi ya Mwadui FC uwanja wa Uhuru. Kwa upande wake Stand United baada ya kufungwa mechi 3 mfululizo, 2 ugenini na Mtibwa Sugar na Lipuli na 1 nyumbani na Singida United, zote Stand United ilipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mbeya City uwanja wa CCM Kambarage. Ligi kuu itasimama kwa wiki moja baada ya mechi ya kesho Stand United na Simba kupisha kambi ya timu ya soka ya taifa, Taifa Stars kujiandaa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Malawi Jumamosi ya wiki ijayo. Wachezaji tegemeo wa Taifa Stars wanaocheza nje Simon Happygod Msuva wa Difaa Al Jadid na kutoka pale nchini Morocco na Mbwana Ali Samatta wa KRC Genk ya Ubelgiji wanatarajiwa kuwasili Jumatatu ya wiki ijayo. Wakali hao walioteuliwa wanatarajiwa kuanza kuingia kambini kesho jioni.
Kwa upande mwingine, timu ya soka ya taifa ya wanawake ya The Tanzanite chini ya umri wa miaka 20 Tanzanite kesho itakaribisha Nigeria The Falconets katika mchezo wa marudio wa kuwania tiketi ya kucheza fainali za kombe la dunia mwakani nchini Ufaransa. Tanzanite inatakiwa kushinda mabao 4-0 ili kusonga mbele baada ya kufunga mabao 3-0 kwenye mchezo wa kwanza uliofanyika kule nchini Nigeria, katika jimbo la Benin nchini humo Nigeria. Naam, kwa taarifa hiyo tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutakwenda kuangalia taarifa nyingine zikiwemo za nje ya mipaka ya Tanzania. Hakika maji ni uhai, na mara baada ya kunywa maji sasa tuendelee na taarifa zetu ndani ya Mshike Mshike Viwanjani kwa usiku huu wa leo. Timu ya USM Alger imetoka suluhu na Wydad Casablanca ya Morocco katika nusu fainali ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika uwanja wa Julai 25 mjini Algiers. Kwa matokeo hayo, mchezo wa marudiano Oktoba 29 mjini Casablanca nchini Morocco ndio utaamua timu ya kwenda fainali ya mshindi wa jumla atakayekutana na mshindi wa jumla kati ya Al Ahly ya Misri na Etoile du Sahel ya pale Tunisia. Na kule England, kocha Mjerumani wa Liverpool Jurgen Klopp amefurahia kurejea kwa mshambuliaji wake tegemeo Msenegali Sadio Mane kuendelea alikosekana katika mchezo wa hivi karibuni nchini England, na kesho dhidi ya Newcastle United uwanja wa St James's Park baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita dhidi ya Leicester City, Sadio Mane atakuwa anarejea uwanjani. Tupate taarifa zaidi na Usobwa na Florian Kaijage.
Mane alicheza mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya katikati ya wiki dhidi ya wenyeji Spartak Moscow nchini Urusi pamoja na Philippe Coutinho, Roberto Firmino na Mohamed Mo Salah katika safu kali ya washambuliaji wanne wa Liverpool. Lakini pamoja na safu hiyo kali ya washambuliaji, Liverpool iliambulia sare ya goli 1-1 na sasa inarudi katika ligi kuu ya England ikiwafuata Newcastle Jumapili. Kinachotarajiwa kumuumiza kichwa zaidi Klopp ni nani atasimama langoni kesho baada ya Mignolet, Loris Karius na Danny Ward wote kushiriki mazoezi ya jana kikamilifu. Mignolet na Karius wamekuwa wakipokezana ukipa namba 1 wa timu hadi sasa, wakati Karius alidaka vizuri katikati ya wiki mjini Moscow. Mechi nyingine za ligi kuu ya England kesho ni kati ya Arsenal na Brighton Hove Albion uwanja wa Emirates na Everton na Burnley uwanja wa Goodison Park.
Katika hatua nyingine, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amewataka makamanda wa polisi wote nchini kuendelea kutekeleza kanuni na mwongozo wa jeshi la polisi hasa katika kuhakikisha askari wanafanya mazoezi ya mara kwa mara ili kuwa na afya bora, na kuongeza kuwa mazoezi hayo ni lazima na sio hiari. IGP Sirro amesema hayo baada ya kumaliza kipindi cha mazoezi ya pamoja na maofisa na askari na makao makuu ya polisi ambayo hufanyika kila mwisho wa mwezi.
March. Tunafanya mazoezi ya kila aina, na wote tunajua bila afya nzuri huwezi kuwa polisi imara, huwezi kuwa polisi mwenye weledi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni moja mpango kazi wetu kila mwezi tunafanya kuhakikisha kwamba tunafanya mazoezi ili kuwa na afya bora, ili kuwa wakakamavu, ili tuweze kulinda wananchi na mali zao. Kanuni yetu inasimamia kazi za jeshi la polisi, route march ni lazima, wala sio optional, wala sio mtu anaamua kwamba anafanya leo hafanyi. Na wala ambao askari hawafanyi route march, moja kwa moja tunajua hatua zetu za kuchukua, sio? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba makamanda wote wa mikoa watekeleze maelekezo yaliyotolewa kwenye PGO kuhakikisha kwamba ingalao mara moja kwa mwezi wanafanya route march. Hii ni ya msingi sana.
Aidha, IGP Sirro ametumia fursa ya mazoezi kuwakumbusha wananchi wasiotaka kutii sheria kwamba kutii sheria ni lazima na ndio msingi wa amani na utulivu katika nchi yetu.
Kiamua kufanya anavyotaka, manake itakuwa ni vurugu, itakuwa ni matatizo. Kwa hiyo kimsingi kila mtu akifuata sheria, akisimamia haki, mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo sheria ipo kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya yale kwa mujibu wa mwongozo na taratibu zilizopo. Kwa hiyo sheria ndio inatufanya tuwe na amani na utulivu.
Mwendo wa nyakua nyakua. Klabu ya Njombe Mji FC ya mkoani Njombe imesema kwa sasa haina mpango wowote wa kufikiria kumtafuta kocha mkuu kuziba nafasi iliyoachwa wazi na alikuwa kocha mkuu wa timu hiyo Hassan Banyai, kwa kuwa bado wanayo imani na kocha msaidizi wa timu hiyo Mrange Kabange. Taarifa ya Michael Patrick inatuelezea zaidi.
Wa Njombe Mji FC Erasto Mpete amesema kufuatia uzoefu alionao Kabange wa kufundisha mpira, wataendelea kumtumia kukinoa kikosi chao kwenye michezo ya ligi kuu inayoendelea hivi sasa kwa sababu hawajapata shida yoyote kutoka kwake.
Mlage Kabange alikuwa ni kocha msaidizi, lakini ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea kumtumia yeye mpaka pale tutakapoona tunafanya vinginevyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kocha Mlage Kabange ndo anayeshikilia timu kama kocha msaidizi, lakini tuna uhakika na kazi anayoifanya, hakuna shida yoyote.
Taarifa hiyo Michael Patrick ambayo imesomwa na Rose Mrutu. Lakini kule jijini Mwanza, wakati kesho Alliance Sports Club ikitarajia kushuka dimbani katika mchezo wake wa tatu wa ligi daraja la kwanza wa Tanzania bara kumenyana na Dodoma FC kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Uongozi wa timu hiyo umesema umechukua tahadhari za kutosha kuhakikisha pointi tatu muhimu zinabaki jijini humu ili kuweka katika nafasi nzuri ya kuweza kupanda ligi msimu ujao. Innocent Alois anashuka na taarifa zaidi.
Ni baada ya matokeo ya bila kufungana katika mchezo dhidi ya watani wao Toto African ya Mwanza siku chache zilizopita. Safari hii ni wenyeji wa Dodoma FC katika uwanja wa Nyamagana, ambapo mwenyekiti wa mashindano Yusuf Budodi amesema karibu mgeni mwenyeji apone.
Tunatarajia wanamwanza kwa siku ya kesho watafurahi na wataona burudani. Polisi Dodoma sasa hivi kwa timu ya sasa hivi walionayo ni timu yenye wachezaji wakubwa wakongwe ambao wanajua sawa mpira, lakini wanakata pumzi. Kwa ujumla, naamini wakikutana na vijana ambao wamekaa kwenye akademi kubwa kama Alliance, chochote kitatokea na tutapata matokeo point 3 muhimu.
Tofauti na mwenyekiti huyo wa mashindano, meneja wa timu hiyo James Bwire, licha ya kuonyesha hofu katika kutabiri matokeo ya mchezo huo, amewataka mashabiki na wadau wa soka mkoani hapa kujitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yake.
Kwa matokeo yote tunategemea yanaweza katokea. Sisi kusema kwamba tunajigamba kwamba tutashinda, hapana. Sisi tuko tayari kwa matokeo yote yale, aidha tushinde ama tupoteze, na pengine tuweze kugawana point. Nadhani ndio kubwa, lakini kwa wale ambao ni wapenzi ambao wanashabikia Alliance na wengine wote ambao wangependa pengine kuja kushuhudia mechi hiyo, basi ni vyema basi kesho wajitokeze.
Aidha, licha ya kuhimiza mshikamano kwa timu za mkoa wa Mwanza zinazoshiriki ligi hiyo, tahadhari ikatolewa kwa waamuzi.
Kwa hiyo ningependa kuwaasa na nipende kuwaomba TFF wamulike vizuri juu ya waamuzi hawa wanaowatuma kwa ajili ya kuchezesha mechi hizi, kwa sababu mechi hizi zinatazamwa kwa mtazamo mkubwa.
Lazima wana Mwanza tu wamoja. Naomba wana Mwanza tuwe na msimamo kwamba angalau timu zote mbili zitoke Mwanza.
Alliance Sports Club inashuka dimbani huku ikiwa na pointi 4 kibindoni baada ya kuichapa Rhino Rangers ya Tabora katika mchezo wake wa kwanza na baadaye kutoka sare ya bila kufungana dhidi ya Toto African. Innocent Alois, Azam Sports.
Innocent Alois natufikisha mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani kwa siku hii ya leo. Nikutakia usiku mwema mtazamaji. Shukrani za dhati pia ziwaendee wadhamini Maji ya Uhai.